Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jumuiya ya Attaqwa Charitable Foundation ikijiandaa kwa ajili ya kufuturisha waliofunga katika kijiji cha Mbezi Msakuzi, jiji la Dar es Salaam. Kama mnavyoshuhudia na kujionea, huu ni ugawaji wa vyakula katika kijiji hichi uliodhaminiwa na viongozi pamoja na wadhamini wa jumuiya ya Attaqwa Charitable Foundation. Na miongoni mwa vyakula ambavyo vimeandaliwa kugaiwa na jumuiya yako tukufu, jumuiya ya Attaqwa Charitable Foundation inayosimamiwa na kiongozi wetu Al-Muhtaram Sheikh Said Al-Harithi, ni sukari, tende, mchele, unga wa ngano, mafuta ya kula pamoja na tambi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunatoa shukurani za dhati zifike na ziende kwa uongozi wa jumuiya ya Attaqwa kwa kujitahidi katika kuwafuturisha waliofunga katika sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania. Na hapa jijini Dar es Salaam katika kijiji cha Msakuzi, kama mnavyoshuhudia, maandalizi ya ugawaji na upakiaji katika mifuko ndiyo unaanza ili kuweza kuwafikishia wale wahusika wa sadaka hizo, na nyote ambao mtakuwa na haki au mtakuwa na uwezo wa kutaka kutoa, basi mushirikiane na jumuiya ya Attaqwa ili kuweza kupata malipo hayo aliyoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, yeyote yule atakayemfuturisha aliyefunga atapata ujira kama yule aliyefunga bila ya kupunguziwa ujira wa mfungaji kitu chochote. Uongozi wa Attaqwa unatoa wito kwa nyote ambao mnataka kushirikiana na uongozi, basi msisite kuwasiliana na jumuiya kwa namba zinazopita chini ya video hii. Nikiripoti haya kutoka hapa jijini Dar es Salaam, akhukum fillahi Abu Mazin Muhammad Yahya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.